Niguse guse mama sintalala.
Kinyos, kech, ki palala.
Ke palala. Je chop pe palala.
100% ki palala.
Ade macho ya nito ke palala.
No, ki palala.
Wey!
Brrr, ya,
Ya ya. Ate bete ya.
brrr, ya, ya. Everybody say brrr, ya,
Make your body go. She ya. Make it, ya.
brrr, ya, ya. Let's go.
And now we go. Hey, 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 señorita.
Hey, oh, hey, senorita, hey, oh.
Oh. Yo! First time to meet my brother, man. We're in party.
Go, go, go.
Baada ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kutuambia au kututaarifu kuwa alipofikia nchini, alipokwenda nchini Ufaransa, alipofikia maeneo ya Paris, hoteli ambayo alifikia analipa zaidi ya milioni 3 kwa siku. Hiyo milioni 3 kwa siku unazungumza ni chumba cha kulala tu, na hajapiga mahesabu, hajatupigia mahesabu kuhusu chakula, chai ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha usiku, anatumia kiasi gani cha fedha. Lakini hajatupigia mahesabu tena usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Je, nauli iko vipi kwake na vitu vingine kama hivi hapo. Hajatupigia mahesabu kwa vitu hivi hapo, lakini ametuambia kuwa chumba anacholala yeye Rayvanny kwa siku analipa zaidi ya milioni 3 za Kitanzania. Lakini unaweza kuniambia katika section comment, je, wewe unaweza ukalala chumba cha milioni 3 kwa siku? Unaweza kuniambia katika section comment. Rayvanny amekwenda Ufaransa tarehe 7 ya mwezi huu wa 3, mpaka sasa hivi ninavyozungumza Rayvanny bado yuko Ufaransa. Unaweza kupiga mahesabu yako ya kawaida ya kawaida haraka haraka, uangalie milioni 3 kuanzia tarehe 7 mpaka leo hii ameweza kufikisha zaidi kama milioni 20 na kitu hivi na kuendelea hivi. Rayvanny ameweza kulipa chumba hicho cha kulala analipa zaidi ya milioni 20 mpaka sasa hivi anapoendelea, kwa sababu sasa hivi ana project mpya anafanya, anashoot video na video yenyewe coming soon inatoka, ni wimbo wa Señorita katika album yake ya Sound of Africa unapatikana. Ameimba na mshikaji mmoja ambaye anakaa maeneo ya Ufaransa, so utaweza kuipata hiyo ngoma ya Señorita. Kama unaifahamu basi ujue video yake inakuja, kwa hiyo ukae mkao wa kula. Lakini bwana, walimwengu bwana hawana dogo, baada ya Rayvanny kuweza kuongea maneno haya au kuweza kuandika katika Insta story kuhusu kuwa chumba anacholala Ufaransa analipa zaidi ya milioni 3. Sasa ukitazama hii picha hii unamwona Rayvanny pamoja na mshikaji ambaye ameweza kuimba katika wimbo wa Señorita ambao anazungumzia kuwa video inakuja. Ukitazama vizuri hii picha, kuna picha hii hapa ambayo unaiona. Ukitazama chini mguu wa kulia wa Rayvanny Vanny Boy, utaweza kuona kiatu kimeweza kufumuka, naweza kusema, au kimeweza kutatuka. Unaweza kuona kabisa kama kimeachama fulani, umekiona kama unavyoona hapo, nimekuza kusogeza karibu, kimeachama fulani hivi. Sasa walimwengu wanakuambia kuwa Rayvanny hakuweza kuona hicho kiatu kipindi anavaa au imekaa kaa vipi, na walimwengu wengine wakasema kuwa pengine hapo unaweza kuambiwa kuwa hicho kiatu eti zaidi ya milioni 2 bwana kaza kununua na vitu vingine kama hivyo. Lakini bwana, unaweza kuniambia katika section comment, unaweza kuniambia je, Rayvanny aliweza kuona hichi kiatu kwa kimetatuka au imekaa kaa vipi, au ndo style yenyewe mpya ya viatu vyenyewe hivi? Unaweza kuniambia katika section comment hapo chini, alafu kisha bwana una subscribe na turn on notification ili uweze kupata habari mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania. My name is Chidi, kisha bwana una subscribe na una turn on notification.